Nakukumbusha kwa dhambi ni mbaya.
Naam, mtazamaji, leo tutaangazia zaidi juu ya madhara yatokanayo katika ulaji wa nyama ya nguruwe almaarufu kama kitimoto. Wengi wamebatiza majina mbalimbali mnyama huyu, lakini ukitazama katika maandiko matakatifu, moja kati ya wanyama ambao ni katazo ni pamoja na nguruwe, lakini wengi wamebatiza majina mbalimbali na kumuita mkuu wa meza. Leo tutaangazia madhara yatokanayo na ulaji wa nyama ya nguruwe. Na yapo madhehebu ambayo hayatumii kabisa mnyama huyu, lakini yapo madhehebu ambayo yamekuwa akitumia mnyama huyu wa kitimoto. Tunaangazia leo kwa upande wa afya, mnyama huyu amekuwa na madhara gani hasa? Nipo na tabibu Frida Mkemwa kutoka Mkemwa Nature Sanitarium Therapy. Leo tunamwangazia mkuu wa meza. Wengi wamependa kumuita mkuu wa meza. Tunatamani kufahamu ndani ya mwili wa binadamu huyu mkuu wa meza amekuwa na madhara yapi hasa?
Huyu mkuu wa meza, kwanza naomba nielezee faida zake.
Naam.
Unajua yeye ana cheo. Cheo chake ni bwana afya.
Okay. Tunaposema bwana afya tunalenga nini hasa?
Ni kiongozi mkuu katika usafishaji, usafi wa mazingira. Yaani yeye akikuta chochote kilichooza anakisafisha. Na hata mtoto mchanga akimkuta anamtoa, anamkula.
Kuna muda tumekuwa tukisikia kwamba huyu mkuu wa meza ikitokea amejifungua, nasikia ni moja kati ya wanyama ambao wamekuwa wakiwala watoto wao wenyewe. Jambo hili ndilo limesababisha aitwe mkuu wa meza.
Hapana, unajua yeye pia ana mahesabu. Yeye akizaa 7, mmoja atamla.
Okay.
Akizaa 9, mmoja atamla. Anataka hesabu ziwe linganifu. Lakini tunapompa cheo cha bwana afya, tunamaanisha kwamba yeye anasafisha mazingira kwa kula kilichopo, kilicho kichafu. Kwa hiyo alikuwa akiendelea kufanya msaada pia kwa wana wa Israeli, kwa sababu wao walikuwa hawana makazi. Wao wakifika mahali wanapanga mahema, saa ikifika tena wanasafiri. Kwa hiyo mazingira yao vinyesi, uozo uozo, alikuwa anapitia, anasafisha, kisha anatoweka kwenda msituni. Kwa hiyo mnyama huyu amekuwa na madhara makubwa sana.
Okay.
Madhara yake yanatokana na wingi au aina za minyoo alizonazo. Na yeye ile minyoo haiwezi kumdhuru. Haimdhuru ile minyoo kwa sababu yeye amewekewa ulinzi. Kwanza ukiangalia kipande chake cha nyama yake, kipande cha nyama ya nguruwe kina matabaka, kina lea nene kabisa. Hii lea ina mafuta. Alafu ndipo inakuja lea ya mnofu. Ndani ya mafuta mle kuna minyoo.
Okay.
Ndani ya ule mnofu, yani tungesema nyama nyekundu, ingawa yenyewe huwa inakuwa nyeupe, kuna aina za minyoo.
Mnyoo huyu anatokana baada ya kuharibika au amekuwa akiishi katika nyama hiyo?
Yumo yeye anaishi katika nyama hiyo, na sio mmoja, ni aina nyingi.
Okay.
Leo nitaongelea tu aina mbili. Nyama ya nguruwe, kitimoto,
Wanapenda kuita mkuu wa meza.
mkuu wa meza.
Ukienda sehemu mbalimbali wamekuwa wakitumia hasa huyu kitimoto.
Mkuu wa meza kwa sababu yani isipokuwepo hiyo watu hawajisikii kwamba wamekula. Unaona? Kama huku kwetu. Yani lazima mbaraga, matoki na
Kidogo pengine sasa huyu mkuu wa meza ana madhara gani kiafya? Na minyoo, umesema ipo minyoo mbalimbali ambayo inapatikana katika minofu au kitoweo hiki cha huyu mkuu wa meza bwana pua kubwa. Sasa ni yapi hasa ambayo Yamekuwa yakileta madhara katika mwili wa binadamu.
Labda nimesema nitaongelea tu aina mbili za minyoo. Mnyoo wa kwanza ambao tumuongelee ni minyoo midogo midogo ambayo inaitwa Trichina. Trichina ni minyoo ambayo inaishi kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo yenyewe inafanya safari zake humo na kisha chakula chake unajua. Chakula chake ni damu.
Okay.
Kwa hiyo akitembea, akifika mahali anatundika mrija wake, ananyonya, akishiba anaendelea na safari. Sasa yale maisha ya hiyo minyoo ndani ya mishipa ya damu husababisha kwanza shinikizo la damu. Kwa sababu wanafanya madhara. Wao sio kwamba wanakusudia kufanya madhara, ila maisha yao mle yanaweza yakajeruhi ile mishipa.
Okay.
Mishipa ikawa na mchaniko. Na inaweza ikasababisha pia damu ikawa imemiminika mahali fulani pamoja ambapo labda yeye ametanua kutokana na maisha yake mle. Lakini huyu Trichina yeye hafi kwa moto huu wa kawaida, moto wetu wa centigrade 100. Anakufa kwa moto wa kukatia vyuma.
Okay.
Sasa kwa maana hiyo inamaanisha kwamba pia dawa yake ni ngumu. Utaingizaje dawa tumboni? Yaani umechekiwa, umeambiwa una minyoo. Alafu unywe dawa ambayo ina nguvu kiasi cha kukata vyuma. Humo ndani
Imekuwa gereji hii sasa.
Kwa hiyo huyu amesababisha madhara ya mishipa ya fahamu. Na si hivyo tu, amesababisha madhara ya ngozi yasiyotibika kwa baadhi ya watu. Na labda niende tena kwenye mnyoo huyu wa pili ambaye anaitwa tegu au tapeworm. Huyu mnyoo wa pili yeye wale wa mafundi nguo. Ile tepu ambayo huwa wanapimia ni ndefu futi 18.
Naam.
Basi huyu mnyoo huwa anaweza akakaa tumboni. Lakini anafanikiwaje kukaa tumboni akiwa mrefu namna hiyo? Ni kwamba ana vyumba vyumba kama mabehewa ya treni. Kwa hiyo huwa anaweza akavikunja kama nguo unavyokunja na kuweka kabatini. Anavikunja pa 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 pa, lakini kichwa chake anakishikiza mahali fulani ambapo huyu hawezi kutoka kwa dawa yoyote ile. Kwa sababu kichwa chake anakificha na mdomo wake anauficha ndani ya pale mahali alipopashika kwenye tumbo la mwanadamu. Kwa hiyo unapokunywa dawa, kinachofanyika ni kwamba vinapungua tu vile vipande, vile vibehewa vinapunguzwa, na wakati fulani anapoenda chooni tu hata bila dawa vinapungua, hasa anapokuta kwamba vimezidi. Na vikipungua, kitu kibaya kinachofanyika ni kwamba anatakiwa apate chakula ili aweze kuzalisha vibehewa vingine. Lakini chakula anakipata wapi? Ile protini na vitamini ambavyo vimeshatengenezwa tumboni mwako vinaanza kufyonzwa sasa kwenda katika sehemu zake. Ndipo anatundika mrija, ananyonya robo tatu. Kwa hiyo muhusika anamwachia robo. Na ndio sababu mtu aliye na mnyoo wa namna hiyo anakuwa dhaifu. Kwanza hana nguvu. Alafu hata akili zake zinaonekana kudumaa. Lakini huyu mtu anakuwa na madhara makubwa sana, hasa anapoacha kuwa msafi. Kama akienda chooni hanawi mikono na sabuni, alafu akawa anakula chakula akayapata yale mayai ya tapeworm yametoka tumboni mwake, lakini akayapata tena mdomoni kwa njia ya kuyatumbukiza, anaweza kusababisha ugonjwa wa degedege, kifafa ama kichaa. Ile minyoo inapokuwa imepanda kichwani.
Okay.
Vile inavyotafuta kama mayai yale anatafuta kujiangua au yule mnyoo anatafuta kukua, lakini lile eneo halina nafasi kwake, ndipo sasa anasababisha kizunguzungu na mtu anadondoka.
Na madhara haya yamekuwa yakionekana baada ya muda gani kwa mtu ambaye amekuwa akitumia nyama hii ya nguruwe?
Madhara haya pia hutokeza kutokana na aina ya mtu na nguvu yake ya kinga.
Na nguvu yake ya afya, kwa sababu mtu mwingine anakuwa na minyoo hivyo, lakini amekutwa akiwa na afya njema, ana nguvu, yaani tuseme madini, protini, vitamini vimemtosheleza. Huyu anachelewa kupata madhara. Lakini yule ambaye amekutwa dhaifu, madhara yake hutokea mapema, ni baada ya wiki 2 mpaka mwezi mmoja na kuendelea.
Okay. Na pengine sasa tumeona madhara hasa tokana na huyu na nyama ya huyu mkuu wa meza ni makubwa hasa. Madhara yamekuwa yakirithishwa ya kwamba mtoto ambaye anaweza akazaliwa akapata madhara hayo, au hali halisi imekuwa vipi, au mgonjwa anaendelea kubaki na ugonjwa wake mwenyewe?
Mgonjwa ataendelea kubaki na ugonjwa wake mwenyewe, lakini atakapoambukiza ni pale ambapo anaacha kuwa msafi. Atakapopeleka kinyesi akakiweka mahali mahali. Ndani ya kinyesi chake kuna mayai, mamilioni ya mayai. Na hasa pale huyu tapeworm anapokuwa amekatika au amepunguza kibehewa chake, ndani ya kibehewa kimoja kuna mamilioni ya mayai, na kile kibehewa unaweza ukakikuta kinaondoka, kina move. Ingawa hakiwezi kutembea kwa haraka kama mnyoo, lakini kina uhai, kinaonyesha kule ndani kuna kitu. Kwa hiyo mayai kutoka katika kile kibehewa au mayai kutoka katika kinyesi cha aliyekuwa na minyoo ambaye sio msafi, ndio sababu ya watu wengine pia kuambukizwa.
Sasa
Lakini pia nguruwe anapokuja kwenye maeneo na kutembea tembea, anakuwa amekuja ameleta vinyesi vyake kutoka katika banda lake. Mtoto mdogo akija akitambaa pale, alafu mama wa mtoto akaja akamnyanyua, na alafu asinawe vizuri, akakanda mkate, akatengeneza mkate. Ule mkate watu wote watakao kula watakuwa wamepata minyoo.
Ni hatari kweli kweli.
Hatari. Yaani nguruwe kaleta, mtoto kashika, mama amemshika mtoto, mama amekanda mkate. Ule mkate wote watakao kula watakuwa wamepata minyoo hiyo.
Minyoo hii imekuwa ikiishi katika mwili wa binadamu kwa muda gani hasa?
Inaweza ikaishi miaka yote kwa sababu mtu anakuwa hajajua au hajatibu. Ninaeleza hili ili kumuokoa. Kama amekula basi apate kuacha tangu sasa. Na kama alifikiria kula ni vizuri hata asitishe, abadilishe, kama alifikiri anataka kununua labda kesho. Kwa sababu gani? Watu wengine wanafikiri labda habari ya nyama ya nguruwe imelemea zaidi kwenye dini, kwamba labda Waislamu au wa Sabato ndio wanazuia. Yaani wanasema vitu vyote vimetakaswa. Biblia imesema vyote vimetakaswa. Na Petro aliambiwa ale achinje ale. Ni kwamba kiafya ndipo tunapokandamizia zaidi kiafya, kwa sababu afya haihusiani na mtu fulani au dini fulani. Afya ni ya kwako binafsi na afya ni mtaji. Unapokuwa unakula na ulikula, unakula, unaendelea kula. Kama ni mtoto mdogo wa kiume, unajiandaa kuwa baba dhaifu. Kama mtoto mdogo wa kike, anajiandaa kuwa mama dhaifu. Sasa kama ni mzazi, unakuwa unajiandaa kupata familia yenye mateso. Ina maana pesa zenu nyie mtakuwa mnamaliza katika matibabu. Na sasa iwe bahati muwe mmegundua mapema kwamba ni minyoo. Maana yake inasababisha maumivu mengi, misuli ya miguu, kichwa kuuma, kupoteza nguvu. Kwa hiyo mnamshughulikia mtu homa, kumbe ana minyoo ya nguruwe inayotokana na ulaji wa nyama ya nguruwe. Ningetoa ushauri kwamba si salama, si chakula kizuri, ingawa kilishapendwa sana.
Amepata madhara, anahitaji kupata matibabu, ushauri anakupata vipi?
Atanipata katika ofisi yetu au kituo chetu ambacho kipo Iganzo, tuta la traffic. Na kama unatokea Chunya ni kushoto kwako, Kuna geti jekundu. Ukiinua macho tu utakuta pameandikwa Mkemwa Natural Sanitarium Therapies. Lakini pia anaweza mtu anayetoka mjini, tuseme Mwanjelwa, Kabwe, ni kulia kwake geti jekundu, na atatupata kwa namba 0754 36 21 98, na Tigo ni 0715 36 21 98.
Naam, mtazamaji, Frida Mkemwa kutoka Mkemwa Nature Sanitarium Therapy anapatikana kwa namba ambazo zitakuwa zikipita hapo katika skrini yako za 0754 36 21 98, 0754 36 21 98, na namba ya Tigo ambayo unaiona hapo mtazamaji ya 0715 36 36 21 98, 0715 36 21 98. Leo tuko tukiangazia zaidi juu ya ulaji na madhara tokanayo na ulaji wa mkuu wa meza nguruwe. Mimi naitwa Hamis Mohamed. Frida Mkemwa, nikutakie majukumu mema.
Amina, amina, nawe pia.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina, na wewe pia.
Umfanye Mungu awe namba moja.